Na katika kuimarisha mfumo wa elimu nchini CBE, wadau katika sekta ya elimu sasa wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano ili kufanikisha malengo yaliyokusudiwa, mojawapo ikiwa ni ukuzaji wa vipaji. Wadau katika sekta ya elimu wamesifia mfumo huu wakisema unahusisha ujuzi wa kazi za mikono na vipaji, hali inayowezesha wanafunzi kupata fursa mbalimbali. Mwandishi wetu Robert Gakure anaarifu zaidi.
Utekelezaji unaoendelea wa mfumo wa elimu unaozingatia umahiri wa CBE umesifiwa kuwa unawapa wanafunzi nafasi za kujenga taaluma, kupata mitandao na kutumia fursa zilipo kitaifa na kimataifa, huku wadau wakisema kuwa wanafunzi wameanza kukuza vipaji vyao na kuwa na uwezo wa kujitegemea.
The CBE curriculum that the government has been advocating for has called for more support for talents, crafts and art, because in those skills, there are opportunities, the opportunities to form careers, the opportunities for one to network and gain contacts that can not only allow them to be equipped while they are here in Murang'a, but even beyond, including internationally.
Wakizungumza Kambirwa, kaunti ya Murang'a, wamesema kuwa kuna mikakati mingi ambayo imewekwa ndani ya mfumo huu, huku akiwataka wazazi kuwa mstari wa mbele kubaini vipaji vya watoto wao na kuwapa msaada wanaohitaji.
Uko na jukumu, na ndio sababu unasikia CBC hata mzazi anainvolviwa. Try find out ni nini mtoto wako anajua zaidi. You better lead for the sake of that child. Ukiona mtoto wako akichora, wacha achore kabisa. Hii CBE iko na opportunity ya kila mtoto. Sasa ni mzazi tu atajimess.
Aidha, wamesisitiza haja ya kuhamasisha wanafunzi kushiriki kikamilifu katika michezo, muziki na burudani, wakisema kuwa kupitia taaluma hizi wengi wameweza kujipa riziki.
When we are embracing the CBE, we want our children to develop in different areas. Even in our art and craft, we are showing that children, if they are taught different skills, they can be able to sustain themselves in future.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.